Nafikiri kitu kikubwa kwanza ni kuhakikisha kwamba wanaweza kumaintain kile ambacho walikuwa wamekianza katika mechi ya kwanza. Mechi ya kwanza ndio ilikuwa imeweza kutoa taswira namna gani ambavyo wanaweza wakawakabili Mamelodi, ukizingatia katika siku za karibuni walikuwa hawajawahi kukutana. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2001. Muda umebadilika, wakati umebadilika. Kwa sasa hizi toka kumekuwa Mamelodi katika ubora wao, ndio mara ya kwanza wamekutana na Yanga, amefanikiwa kuweza kuwa manage katika mechi ya kwanza kwa kuweza kuwaruhusu kupata bao. Kwa upande mwingine inakuwa ni silaha. Kwa hiyo cha kufanya mwalimu ni kuweza kwenda kuanzia pale alipoishia, lakini pia na kwenda kuongeza umakini, kwa sababu pamoja na kutoka sare bila kufungana, lakini bado kuna makosa yalifanyika, sio kwamba Mamelodi wakashindwa kuyatumia. Mechi ya pili, mechi ya away ambayo itakwenda kubadilika. Mamelodi atakuwa yupo katika uwanja wake nyumbani akitamani kwenda kufunguka ili apate matokeo na kumaliza game, Yanga wakiwa away. Kwa hiyo ule utimamu, ule umakini ambao waliuonyesha wanatakiwa wauongeze mara mbili ili kuweza kuwa counter au kuweza kuabsorb Mamelodi ambao watakuwa kwenye nyumbani. So far so good, wana hiyo quality, wana hiyo capacity, wana watu ambao wanaweza kwenda kushusha tempo ya Mamelodi na pengine kupata matokeo, uweza hata kama sio ya ushindi, lakini matokeo ambayo yanaweza kwenda kuwavusha kwenda kwenye nusu finali.
Kwa picha ya mchezo wa kwanza ambao umepigwa hapa Benjamin Mkapa na kuiona Yanga pamoja na kuwa na umiliki mdogo wa mpira ama mchezo, lakini Yanga ilionekana kujilinda zaidi. Sasa kule ugenini au Mamelodi huwa wanachezaje na Yanga wawachunge wachezaji gani ambao wakiwa kule katika ardhi yao nyumbani kwao kule, au mabwana wanakuwa moto kwelikweli, sio wa kawaida?
Mpira ni mchezo wa mbinu. Watu wengi wamezungumza kwamba Yanga alikuwa anajilinda katika mechi iliyopita, lakini mimi naweza kusema kwamba Mamelodi alikuwa anajilinda kwa sababu ukiangalia mtu ambaye alikuwa ana slow down tempo ya mchezo hawakuwa Yanga, isipokuwa alikuwa ni Mamelodi ndio ambao walikuwa na slow tempo ya mchezo, na wakati mwingi walikuwa wanakaa kwao kutaka Yanga waweze kufika. Kwa hiyo kama wao wangekuwa hawataki kujilinda, maana yake wangeamua kuwataki na kuweza kushambulia. Kwa hiyo hofu haikuwa kwa Yanga, hofu ilikuwa ni kwa Mamelodi, kuhofia kama wataamua kupishana Yanga wakiwa nyumbani wanaweza kwenda kuasi. Lakini pamoja na hivyo na umiliki wa mpira wote, bado Yanga walifanikiwa kutengeneza nafasi nyingi za hatari kuliko Mamelodi, pamoja na kwamba walikuwa na umiliki wa asilimia 31 na Mamelodi wakiwa mpiga pasi karibia 570 huku Yanga wakiwa na pasi 200 na kitu. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza plani ambayo itakufanya uweze kuwa salama, lakini uweze kushambulia kwa wakati na kutengeneza nafasi. Mamelodi system yao uchezaji ni ile ile, ukiangalia katika mechi zao zote, ndio maana wamekuwa na uwiano mzuri wa kushinda baina ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo usitegemee kuona mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji kati ya mechi ya Dar es Salaam na mechi ya South Africa, kwa sababu ndiyo aina yao ya uchezaji. Ni timu ambayo inaamini katika kumiliki mpira, ni timu ambayo inashambulia kupitia katikati, ni timu ambayo ina mbinu nzuri za kuweza kuunlock timu pinzani hasa kupitia walinzi wa kati. Kwa hiyo naamini kwamba hakutakuwa na mabadiliko makubwa, isipokuwa tu pengine kama Yanga wataamua kwenda kucheza plani ya ile ambayo walikuwa wanafanya katika mechi ya kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa kitu ambacho amekionyesha bwana Jonas Mkude hapa kwa Mkapa Dar es Salaam, tutegemee pengine mchezo huo kocha anaweza akaanzisha Aucho na Mkude kama Aucho atakuwa fiti, ama itakuwaje pale katikati, jinsi ambavyo mambo yatakavyokuwa?
Nafikiri itategemeana na mpango wa mwalimu ni nini. Kama anataka kuenda kuitafuta sare ya bila kufungana, kama anataka kwenda kuruhusu bao, maana yake option nzuri itakuwa ni ya kuanza na Mkude na kuja kucheza na Aucho na kucheza Mudathir Yahya kwenye sehemu ya kiungo, na mbele kwenda kuanza pengine na Max Pacome na Aziz Ki kama ataamua kwenda kuingia ili kwenda kulinda kile ambacho alikipata katika mechi iliyopita, kwa maana bila kufungana. Lakini kama ataamua kwenda kutafuta goli ili aweze kutengeneza mazingira magumu kwa mwenyeji kuweza kufuzu na baadaye pengine aweze kwenda sare, itabidi option ya Mkude iweze kubadilika na pengine aweze kumtumia Mudathir Yahya pamoja na Aucho, huku akimuongeza Pacome, lakini pia akimuongeza.